Taarifa kutoka Marekani tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetuma manowari Mashariki ya Kati huku hali ya wasiwasi ikiongezeka. Marekani imetuma manowari inayoongozwa na makombora Mashariki ya Kati huku hali ya wasiwasi ikiongezeka katika eneo hilo. Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin pia amesema meli ya kubeba ndege ambayo tayari inaelekea katika eneo hilo itafanya safari yake kwa haraka zaidi. Hatua hiyo inawadia kutokana na hofu ya kutokea kwa mzozo mkubwa wa kikanda baada ya mauaji ya hivi majuzi ya viongozi wakuu wa Hezbollah pamoja na Hamas. Inaashiria dhamira ya Marekani ya kusaidia kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi yoyote ya Irani, huku Bwana Austin akisema kwamba Marekani itachukua kila hatua iwezekanayo kumtetea mshirika wake. Irani inafuatiliwa kwa karibu katika dalili zozote za jinsi na lini inaweza kujibu mauaji ya kiongozi mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh yaliyotokea huko Teherani tarehe 31 mwezi Julai. Wairani waliilaumu Israeli kwa mauaji ya Bwana Haniyeh katika ardhi yao na wameapa kulipiza kisasi kizito. Israeli bado haijatoa maoni yoyote, lakini inaaminika kuwa ilihusika katika mauaji hayo. Katika taarifa yake siku ya jana Jumapili, Ikulu ilisema kwamba Bwana Austin ametuma manowari inaongozwa na makombora ya USS katika eneo hilo. Pia alikuwa ameamuru meli ya USS Abraham Lincoln yenye kubeba ndege za kivita za F-35C kuharakisha safari yake huko. Meli hiyo tayari ilikuwa njiani kuchukua nafasi ya meli nyingine ya Marekani katika eneo hilo.